Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nitakachokifanya ni kwamba jambo hili nitalichukua, nitalipeleka kunako husika, tutawaeleza wahusika kilivyo, wao wanalifahamu hili, lakini nadhani kwa sababu ya taratibu ni jambo ambalo linahitaji procedure.
Sana tu. Tutajua.
Lakini hata wakati nasikiliza maelekezo na maelezo ya Daktari Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yes, ameeleza kwamba moja miongoni mwa vipaumbele vyake ni kuhakikisha kwamba bandari zilizokuwa zinaitwa bubu ambazo zina sifa ya kufanywa bandari rasmi ni kuzitengeneza zikawa bandari rasmi ili serikali iweze kupata mapato na kuweza kuwaletea maendeleo wananchi.
Tulikuwa nayo.
Kwa hiyo kuna listi ya bandari, kuna bandari hii, kuna bandari sio ya Mpiga Duri huko Unguja, kuna bandari nyingine zimo katika mpango wa kufanywa kwa ni bandari za kisasa zikawa rasmi, ni bandari ambazo wananchi wanazitumia na zikawa ni sehemu ya kuwaingizia mapato.
Hii ni shida tunao sana kwa sababu mwaka jana pamekufa watu 8. 8 wamekufa na vyombo 4 vimepotea. Mwaka juzi pamekufa watu wangapi wale? Wawili. Kwa sababu vyombo vya uokozi hatuna. Kwa hiyo ina maana kila mwaka itakuwa tuwapoteza watu. Kila mwaka itakuwa tuwapoteza watu. Lazima tujipange kwenye serikali yetu ambayo tumesema yajayo ni neema tupu. Kwa hiyo ije neema na sisi wavuvi tufaidike. Au sio? Na wavuvi wafaidike kwa sababu najua kuna ile nani ile uchumi blue.
Wa buluu.
Kwa sababu uchumi blue basi na sisi hapo tufikie. Kwa sababu tutakapopata ile boti tayari tutajua uchumi blue umetufikia Shumba wilaya Micheweni. Kule Shimoni tukiondoka hapa sisi tutaondoka kujificha. Kemkem tutakimbia. Ya polisi tutakimbia. Lakini kule tukifika tutapokelewa kama watoto wachanga, hakuna magendo. Kwa hiyo ile tunaoichukua kwetu huku tukipeleka kule tunapokelewa vizuri na tunalipia kihalali kabisa. Kutoka kule si magendo, tukiingia kwetu ndio magendo. Kwa hiyo hili nalipeleka kwa waziri. Hili lifanywe kazi kwa sababu sisi hatutaki tena, tumechoka kujificha. Tunataka tuhalalishiwe bandari, tupite kiuhalali, tutoe kila kitu ambacho kilikuwa kiko halali basi kitumike kwenye bandari hii.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.